Atapatanga vitu ambazo ziko kwa upande wa Roho wa Mungu. Atapata vitu ziko kwa huo mkono wa Roho wa Mungu ambazo ziko na uungu ndani. Mtu akiwa ameunganika kwa roho ya giza, roho ya ushetani, atapata vitu ziko nje, ziko nje. Wale watu hutumiwa na shetani, unapatanga wako na dosari. Utapata hana marriage, utapata hana kitu fulani, utapata tu. Kuna mama nilishika hapa na yeye analala na vijana wadogo, na yeye kijana wake hana kazi, hana ndoa. Unaona, shetani atakutumia kufanya machukizo na arudi pande hii ingine akudunge mwiba. But mtu ambaye yuko connected kwa Roho wa Mungu anapatanga vitu ambazo ziko kwa huo mlengo wa Roho wa Mungu, vitu ambazo ziko na uungu ndani. Mtu hujua aje yuko connected? Hatua la kwanza ni fruit, ni tunda lile huyo mtu anazaa. Tunda ukuonyesha huyo mtu ameunganika. Fruit, wale mnaandika fruit. How do you know if you are connected? Through the fruit. Ile matunda ambaye utazaa, hiyo matunda inakwambia huyu mtu yuko connected kwa Roho wa Mungu ama hayuko. Tumeona hapo matunda ya Roho, patience, love, nini, hiyo yote. Mtu ambaye yuko connected kwa Roho wa Kristo, utaona ile tunda ambaye atazaa. Niliomba hapa 2022 sana, lakini si kama saa hii. Saa hii ni kama nimeomba sana, sababu hata nimeona magoti yangu imebambuka huku, sababu naenda na magoti nikiomba, naweza enda hivyo hivyo. So leo nikioga ndio nimeona kuna mahali natoa ime. Sasa nikiwa hapo naomba, sauti ikaniambia nimekupa roho ya kuongezeka pasipo kupungua. 2022 mwezi wa 3. Nimekupa roho ya kuongezeka pasipo kupungua. Kutoka hapo nikaanza kuona kanisa ilikuwa huko, ikaenda watu wakaanza kukaa pale nje, ikaenda mpaka ikawa saa zingine tunaweka hema, ikaenda hivyo pale nje ikawa ni watu wengi karibu 200. Ikaenda tukapata kibali ya huku, tukaingia huku. Ministry imeenda hivyo, tukakomboa hapa 2 years. Yeye alikuwa amenipatia rinsi ya 4 years, tukalipa miaka 2. Hiyo miaka 2 tulipolipa, tukamuita tumuongezee ingine moja, lakini nikamwambia kwa sababu tumeanza kulipana, wacha tukupatie tulipe nusu in case kama tutachelewa. Ikabidi hiyo pesa yangu ya rinse anirudishie, sababu nilimlipa haraka haraka, tukanunua kiwanja. Sasa unaona Sunday 2 tena imeanza kukaa kule nje. Sunday ndakuwa na hema, ndaweka hema pale. Ile roho unaweza jua kama uko connected na tunda ile unazaa. Angalia hii mwaka, hiyo generator, hizi screen, vyombo, TV kwenda countrywide. Sasa tena nataka kuanza Monday mjengo huku. Ile matunda wewe unazaa inaweza kuambia if you are connected kwa Roho wa Mungu, na ya pili inaweza kuambia kama umeunganika na baba yako wa kiroho. Ule mtu anaitangwa baba wa kiroho huwa ako na neema. Haiwezekani wewe ni mkubwa kuliko baba yako wa kiroho. Then what, unachukua nini? Hakuna kitu ambacho unachukua. Lazima uwe na mtu ambaye spirit yake ni kubwa, unaweza tap kutoka kwake. Kila mkikutana, mkutano wako na wake unazaa matunda. Mkutano wako na wake unazaa kitu. Lakini ikiwa baba mwenyewe ameporwa, ana kitu, you can take nothing from him. Huwezi chukua kitu kwake. Lakini kuna baba hata ukidemand gari kwa anga yake unaweza chukua. Ukidemand healing kwa anga yake unaweza chukua. Ukidemand breakthrough kwa anga yake unaweza chukua. Sababu hizo vitu yuko nazo. Kwa hivyo kuzipeana kwa mtoto si ngumu. Ile matunda ambaye mtu anazaa, anaweza angalia akaona mimi ni kama kuna mahali nimekwama. Unaona apostle akisema lete hii, mimi sipatangi. Unaona apostle, kuna kijana ameletea 5,000 ya partnership. Akaniambia alikuwa anauliza atapata haji alete. Lakini ukiona tunasema kitu hapa wewe unakwama kabisa kupata, ni kwa sababu huko nje.
You can be, unaweza kuwa unashirikingi hapa but you are not, hauko connected kabisa na ile roho tunaenda nayo. Na mtu mwingine anaweza kuwa mbali lakini yuko connected na ile roho ambayo tunaenda nayo hapa. Connection ni kitu cha maana sana, kuunganika ni kitu cha maana sana. Matendo ya Mitume 1:8, Acts of the Apostle chapter 1 verse 8. Yesu akaambia mitume,
Matendo ya Mitume 1:8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Yesu akaambia mitume, mtapata Roho, mtapata uwezo akija juu yenu Roho Mtakatifu. Na sasa kutoka hapo mtashuhudia, mtakuwa na matunda. Lakini Yesu akawaambia msiende kama hamna Roho. Baada ya mtu kuokoka, jambo la pili huwa ni kujawa na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 19, Paulo akihubiri akapata watu hapo, akawauliza, mlijazwa na Roho mlipobatizwa? Wakamwambia, Roho ni kitu gani? Hata hatujui hiyo kitu inaitwa Roho ni kitu gani.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la.
Wakajibu Paulo wakasema la.
Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu
Hata kusikia ya kuwa kuna Roho Mtakatifu Hatujawahi kusikia.
hatukusikia.
Roho wa Mungu hawezi kuja kuwa kwa kawaida. Angalia tu hiyo kawana hawa tumeomba tukakaribisha Roho. Hiyo tu kusarenda kwa Roho, Roho wa Mungu chukua nafasi, nimekupa hii, chukua dakika moja tu akakuja na akatake over service. Akatoa ile pattern yetu tumezoea mpaka tumalize kuimba, tukuje mahubiri, ndio akuje kule mwisho. Akakuja wa kwanza kwanza akomboe watu. Because when you ask the Spirit of God to take over, Roho wa Mungu akichukua ibada huwa si ngumu tena. Akichukua maombi huwa haina mng'ang'ano. Jana nimeingia, tumeanza saa 4 na mama, tukamaliza saa 7. Leo the same, tumeanza saa 4 tukamaliza almost saa 7. Jana hatujaenda mahali. Hauwezi ambia Roho a take over ukabaki wa kawaida. Hawezi chukulia kukabaki normal Roho wa Mungu. Wakasema sisi hatujawahi sikia Roho. Roho ni kitu gani hiyo? We have never heard about the Spirit. What is that? Maana maisha ina control yangu na spirit ile inakaa ndani ya mtu. Unaweza kuwa na spirit ya babu yako ndio ina control. Unaweza kuwa na spirit ya nyanya ndio ina control. Unaweza kuwa na spirit. Niliwaambia hapa unaweza kuwa married lakini hauna spirit ya marriage. Kuoa imaanishi ndio mtu yuko na hiyo spirit. Anaweza fanya jitihada zake akaoa lakini ndani yake ana roho ya ndoa. Anaweza fanya jitihada zake kama mhubiri akafungua kanisa lakini ndani ana roho ya huduma. Kwa hivyo ataenda aende aende, na sababu inatoleangwa ndani ikikuja nje, huduma ni ndani, atajaribu kutoa ndani akose. Mwishowe hiyo kitu itamtoka. Si umesikia huyo msichana akisema sasa pastor angejaribu tena kama si simu kupotea, wangemtoa, wamtoe kwa huduma kabisa, watoe spirit ya huduma. Maana huduma ni spirit. Watoe hiyo roho ya kupenda huduma, ya kupenda Mungu, ya kufanyia Mungu kazi. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa kabisa yuko kwa marriage lakini roho ya marriage hana. Si watu wote ufanya kwa benki, watchman wa benki ati wako hapo ndani na pesa kwa benki. Mwingine uchunga benki na hata hana hiyo bank account ndani yake, na atakuelekeza akwambie jaza hivi jaza hivi, na hana bank account hiyo. Kwa hivyo mtu asipoangalia sana spirit, hii spirit niko nayo ni gani? Zamani nilikuwa na hiyo roho ya kwenda hivi, unapaa unashuka. Ukianza kutafuta Mungu unaweza badilisha, unatafuta Mungu na unajifanyia kazi. Sababu ni nini hiyo? Jana nimeambia mama, nimeona mhubiri mkubwa, sitawatajia, mu international huyo I think. Amekaa mahali akaniambia shika hizi vitu. Nikamshika mkono nikamwambia mimi nataka tu healing na deliverance. Akaniambia hapana, chukua vitu zote, wacha kusema healing and deliverance. Nikamwambia okay sir, nimechukua zote.
Ile ingine niliota last week, ile manywele refu ninazishikilia hivi. Roho kama hujapata ndio mtu utafuta Mungu, Mungu akupatie. Vile mimi aliniambia 2022 nimekupa kuongezeka kusipo kupungua. Saa hiyo nilikuwa na Toyota Harrier. Nikanunua TX. Nikaenda nayo 2 years. Kabla niiuze tukanunua ya mama Kademio. Nikauza hiyo. Nikanunua V8. Tukauza hiyo Demio Harrier. Mama naye akaangi na gari, akakaa nao miezi 3, akauza hiyo Harrier, akaleta TX miezi 3 akauza. Hai. Sasa hiyo roho unaweza ona pande zote, huduma, personal life yako, wapi, kifedha, kigari, kinini. Ni mwili tu yangu ndio siku hiyo mkubwa mkubwa. Unaweza ona huko. Unaweza ona kweli kuna spirit nilipewa. Sasa na wewe uangalie, sababu unakontroliwa na ile roho iko ndani. Your problem is not money. Kuna mtu hata ukipewa pesa itakataa. Niliombea mwanaume hapa ameoa wanawake 9. 9 ladies, 9 of them. Sababu ni ndani. Ni ndani. Sasa utafute mpaka upate roho ya kupenya. Kabla uende huko unaenda, kwanza utafute upate roho ya kupenya. Hawa wakaambia Paulo, sisi hatujawahi sikia roho ni nini hiyo unatuelezea. Yohana 15, Yesu anasema mkikaa ndani yangu mtazaa matunda.
Yohana 15 mstari wa 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake.
Kama vile tawi haliwezi kuzaa peke yake.
Lisipokaa ndani ya mzabibu.
Lisipozaa ndani ya mzabibu. The fruit depends with where you are connected to. The fruit depends with what you are connected to. Matunda inategemea umeunganishwa na nini. Angalia hii. Matunda inategemea umeunganishwa na nini. Hiyo matunda inategemea umekonektiwa na nini. Hiyo umekonektiwa nayo utazaa matunda inafanana hivyo. Matunda. Kama uko connected na Apostle Wonder, utaona tu utaanza kuzaa fruit inakaa hivyo. Kuna msichana juzi kwa TikTok amenipa testimony. Huyu msichana alikuwa kuwa recruited na hao waimbaji wakubwa. Akaletwa pale tukiwa na kesha, nikamfanyia deliverance. Saa hiyo alikuwa anakalishwa na mshirika wetu mmoja, hakuwa na makao. Sasa sijui kibahati mbaya ama mzuri, akaniona TikTok Wednesday usiku nikiongea. Akasema, Apostle, nimekuwa nakutafuta. Uliniombea, nikaenda nikapata kakazi Kawangware, nikawa nalipa sijui 150. Nikakuwa mwaminifu kwa tithe vile unasema. Nikaendelea hivyo, nikaongezewa. Nikaenda hivyo, akaniambia to cut the long story short. Nikaenda hivyo, sasa nimeolewa na mwanaume si mlevi, si mtu wa kusumbua. Niko na mtoto na sasa tuko na gari. Akaniambia nimeishi nikiuliza ndakuonaje nikupatie ushuhuda, nikikuja pale uniombee, sina kitu. Sasa niko na gari na nimeolewa. Mwingine ni pastor akaniambia nilikuja hapo ukanifanyia deliverance, kuenda kutoka tu kwa mlango mtu akanitumia 50,000. Mwingine ni pastor yuko Pipeline. Akaniambia uliniombea, akanionyesha video, ona huyo nilimwombea tukiwa kule Neno Kesha. Akaniambia ona nimepata vyombo. Bibi yake alikuwa sijui period inafanya nini. Juzi tu hapa ikarudi normal. Hata vile tuko hapa tu naweza kuunganika ni vitu mbili. Number one, we mwenyewe unaweza jiunganisha sababu ya desire yako, tamanio yako ya moyo. You can connect yourself. Desire yako, mimi natamani kama vile ayala aonavyo kiu. Nilikuwa nimesema huyu ndamfanya nini? Nikale kama mafuta huyu. Hebu kalete kabla nisahau nimguse nako. Nilikuwa nimesema ndamgusa na kama mafuta kesha. Lakini nikasema sitamwambia. Wacha nimwachie hiyo mtihani. Akikuja ata qualify.
Asipokuja shauri yake. So amequalify.
Zaburi 42 mstari wa 2. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu.
Unaona desire yako. Wewe, mimi nilikuwa naenda, huyo mzee anahubiri, naona anaitisha, naona vile watu wanang'ang'ana kumpa fedha, naumia. Siku moja nikamwambia Mungu, si Mungu unipe fedha, huyu mzee akiitisha nisiwahi kosa hata laki. Hiyo tamanio ndio iliniconnect. Tulikuwa naongea na yeye jana, nilikuwa natoka toka live. Ni masimu yake hiyo ulikuwa unaona natoka toka live. So tukawa tunaongea kuhusu pasta moja jana. Nikamwambia huyo pasta mzee uliitisha pesa akainua mkono akasema 100,000 atakupa laki. Mimi nikasikia kufaint sababu sikuwa najua laki ni nini. Nikaambia Mungu nipe nikuwe nafanya zaidi ya huyu. Nikamwambia sasa unaona leo nafanya zaidi yake. Tamanio. Nika anointing nilikuwa nimetoa nje. Kadogo tu uwe international. Watu wanameza mate, si hata mimi nigusa, sitakugusa. Hiyo ni international. Rudisha, wanashinda wakiniombea bure. In the name of Jesus, Father touch him. Amenigusa, nimepatiana, imerudi. Unaona sasa? Hiyo tamanio Mungu akanipa. Sasa hata akaniitisha laki, that's not my, si kitu ya kunisumbua. Sababu ya kitu kinaitwa desire. Ukikosa desire, huwezi pata. What is your desire? Desire ni nini? Desire ni nini? Watu wengi huwa hawajui. Mungu hawezi kupatia roho ukatumike hewani. Kama atakupatia kwa upande wa Apostle Wanda, ni usaidie Apostle Wanda. Kama atakupatia upande wa Apostle Onyango, ni usaidie Onyango. Inaendanga hivyo. Inaendanga hivyo roho. Kama atakupatia upande wa huyo fulani, ni umsaidie. Hawezi kupatia ya upande hiyo ukasaidie kule. Kuna pasta hapa zamani nilimuombea, si pasta ndugu. Nikamwombea akaenda akabarikiwa na manguo. Nikamwombea wakaenda wakapata pesa. Lakini akipata anakuja hapa anapata, anapelekea pasta wake Thika. Thika somewhere hapo mahali. Kukikwama anakuja naomba, anapelekea ule. Hey. Haiwezi fanya kazi hivyo. Hizo tu nguo ziliibiwa zote kwa kamba. Na akawa akipeleka pesa kule inaisha. So akakuja hapa. Kaniambia kuna kitu inafanyika, nilikuwa nataka uikamate. Kamuza gani? Zile nguo niliombea nikapata zote ziliibiwa kwa kamba. Nikipatia pasa wangu tithe kule, milango inajifunga. Nikamwambia huyo malaika hata hajakamilisha kazi. Angeiba mpaka hii suruali umevaa. Amebarikiwa wapi? Anafaa asaidie nani? Yes, sababu ya Mungu kubarikia hapa ni unisaidie. Niko na Rafa TV na vitu nyingi. Ukisaidia hivyo huyo malaika anasema yes. Sababu huyo malaika akikupatia ni ya huku. Ni ya kusaidia madhabahu hii, ndio sababu amekupatia ni ya huku. Usipo cooperate hivyo, inaenda tu inajifunga hapo. Kuna mama alikuwa anaambia mama vile walibarikiwa kwa mzee, wakapata wakiwa 32, 33 wakapata magari kama 4. Wakatoka wakamsahau. Hizo gari zote sasa ziliisha zote, hata kukula anakopa. From focus. Sababu roho ni ya huku. Watu hawajui roho ni ya wapi. Huwezi chukua mtoto wa Esther na yuko uhai upelekee mama mwingine pale akamle. It doesn't go that way. Sasa naongea na wale unabarikiwa ili ujue kwa nini umebarikiwa. Usidhani utaiba, uibe wapi? Unajua mimi nikienda kuanda mambo yangu inafungukanga, wacha nijifiche fiche ifunge. Wapi? Atakunyang'anya hapo. Hata utafika raunda. Unaona hapa kwa flyover utapigwa sweep hapo. Nimeweka watu hapo, utapigwa sweep. Ukifungua mdomo uwekwa cabbage moto. Ukibarikiwa ya huko ni ya huko. Sawa sawa. Hii nimepata ndio naona narudishianga komanda sababu nimebarikiwa nisaidie yeye. Inaendanga hivyo ulimwengu wa kiroho. Siwezi chukua ya komanda nipelekee Apostle Musili ama nipelekee Archbishop Kitonga. Iwezi enda hivyo kwa spirit. Roho ya huyo mtu itakudrop mpaka ikupeleke chini Basi enda ukainuliwe na huyo. Inafanyanga hivyo spirit. Ni vizuri kuelewa sheria za kiroho. Haiko kwa Bible lakini ni spiritual. Vile tu huwezi kuwa unalisha mke anaenda analala nje, anakuja kwako tu kulala kwa kitanda. Itaenda. Enda huko basi. Itaweza mimi nipandishe wangu ndege. Nitang'oa hiyo nini? Ya kuna kitu nitaing'oa. Ama nitazima torch nizime hiyo kitu. Kaanguke hivi kenyewe, kakae hapo kama ndizi imeoza. Umejua ni nini? Are we together? So ni vizuri kujua hiyo roho unapewa ya wapi. Mungu akikubariki mami, mkono mmoja ndakuwa anakuja na kwambia tunalipa TV, unaniambia shika hizi mbili, anaendelea kukubariki. Lakini usidhani ati Mungu atakubariki upelekee pesa wako huko majengo, mimi nibaki hapo nikilia. Mi kazi yangu ni kukuombea, unapelekea pesa wako majengo, itaenda? Iwe sienda, nikupate na huyo huko majengo. Takukujia usiku kwa ndoto hiyo majengo. Na wewe utajua kama ni mimi. Takuja tu nichukue kama Marvin kama hii hivi. Utasikia imerudi huko. Wewe unavaa hii Marvin ya nini? Nakufungua toka kwa hiyo roho. Angalia hata vile imechafuka, angalia vile unakaa vizuri. Mungu akubariki. Pokea new life. Utaendea ile ama utachukua maisha mapya? Shika. Leta hii kitu wewe. Sasa hii ni nini? Watu wengine na kimeshona na wao. Ndio hii leo. Sasa hiki kitu. Sasa kina roho. Hii nimemuondolea hiyo maisha. Shika we Maina. Hii mtachoma ama mtupe. Ni ya nini sasa? Ngine zina maroho tu. Roho ya taabu. Sema roho ya taabu. Toka kwangu. Kwa jina la Yesu. Hata kama uko ndani ya nguo, enda na hiyo nguo. Sasa tumeelewana? Yes. Mtu anaweza jiconnect sababu ya desire. Hiyo desire yangu ikaniconnect. Number 2, mtu anaweza jiconnect sababu ya upendo wake kwa Yesu na kwa huyo mhubiri. Are you here? Nimesema nini? Ati desire yako na ya nani? Upendo wako, Kalori fungua macho. Upendo uko tu kwa macho yenu na umelala. Upendo wako. Kumbe wanalalanga ndani hizo macho ine. Unajua huwezi jua anakuangalia hivi lakini ndani si amefunga na huku ni black. Wewe unadhani anakuwatch na hii, kumbe ile original imelala. So hata nimejua kwa anapita kwa watu macho ine nachungulia hivi. Sijui kana tangu hapa. Angalilia pale. Upendo wako kwa Yesu na upendo wako kwa nani? Kwa huyo mhubiri. Your love for God, your love to that man of God can connect you. Watu wengi hukuwa connected na upendo. Mimi napendanga Apostle Wonder wa Rafa TV, hiyo inamconnect tu. Hata anaanza kuota tukihubiri na yeye. Sababu ya hiyo genuinity. Upendo ya mtu inaweza connect mtu. Zakayo ni upendo wa kutaka kuona Yesu tu. Kumbe hiyo upendo ajui already ameshaunganika. Yesu alikuja straight mpaka kwa hiyo mti akaangalia juu. Kwa hiyo already kulikuwa na spiritual connection. Akamwambia Zakayo, akasema oi, akamwambia shuka, leo tunaenda kwa nyumba yako. Already alikuwa ameunganika. Na mtu akiunganika utajua na matunda. Walipofika kwa nyumba, Zakayo akasema, Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa maskini na wale nimewaibia nitawarejeshea mara nne. Hiyo ndio matunda. Hiyo ndio fruit ya salvation.
Luka 19 mstari wa 2. Tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa katika watoza ushuru. Alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati. Mstari wa 5. Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema.
Sasa unaona already kulikuwa na connection. Upendo wako. Sasa kama huyo dada kile kimemuokoa ni hiyo, anashinda akiwatch Rafa TV.
Hiyo tu unasikia sema tulikuwa sisi ni nyoka na tuliwekwa akiwa na mwezi moja, miezi sijui ngapi, 1 month. Ujue vitu zingine tuna deal nazo ziko very deep. Nimekuambia kupatikana mtu ata address madhabahu uliwekwa na mwezi moja na sasa we ni mtu mzima, usicheze na hiyo kitu. Lazima hata yeye awe na altar kabisa, inaweza mpatia power ya kuongea na ile madhabahu kule ilifanywa mwaka moja. Some of the things you are going through zingine si za leo, zingine ziko na miaka nyingi sana. They are older than you, others are your age mate. Hiyo madhabahu ni age mate wako, ndio sababu umezunguka nayo, kuivunja ni ngumu. Zakayo, hiyo upendo yake tu, hiyo curiosity ya kutaka kuona Yesu ni mtu aina gani, hiyo tu ikawa imeconnect yeye. Upendo wa mtu, mtu ambaye hana unafiki, upendo uconnect watu. Upendo inaweza toa mtu Busia aolewe kwa Masai, inaweza toa mtu kwa Masai aolewe huko, inaweza toa mtu Murang'a aolewe Ukambani, imtoe Ukambani aolewe Kisumu. Upendo vile uconnect watu. Naye upendo wako kwa Yesu ni jambo unganisha mtu, inaweza kuconnect maisha yako ikaanza kubadilika spiritually, ukaanza kuona mambo ambaye si ya kawaida inakutendekea. Ya tatu, unaweza connectiwa na mhubiri mwenyewe ukiamini, anaweza kuunganisha, sababu watu wengi they are not connected spiritually. Hata akiomba hakuna kitu kinafanyika. Sasa tuseme tuombe, hana maombi. Mtumishi wa Mungu mwenyewe ukiamini anaweza kuunganisha. Akamwambia ukitoka hapa kwangu utapita hapo, kuna kanjia kako hapo. Akamwambia ukisonga hapo mbele utakutana na watu watatu wamebeba mikate, wamebeba hii. Akamwambia mwingine atakusalimia, atakupa mikate, mwingine atakusalimia, atakupatia hii. Na kweli ikatendeka hivyo, lakini historia yote ya maisha yake hajawahi kukutana na mtu akampatia mikate. But because he was connected by a man of God, alienda akakutana na mtu akampa mikate. Huyo mtu wa Mungu anaweza akakuunganisha, yuko na hiyo power ya kuconnect wewe. If you believe in your heart.
Samueli wa kwanza 10 mstari wa 2, utakapoondoka kwangu leo.
Sasa kama huyo msichana nilisimama kama connector wake, huyo ameenda mpaka amepata mume, amepata gari. Unaona, ukiwa connected unapelekangwa hivyo. Ndio nilikwambia uombe Roho Mtakatifu niwachilie kwa hatima yangu. Utapelekwa tu, utaenda, utapelekwa hiyo njia, upelekwe, upelekwe, upelekwe mpaka ufike mahali mtu yako yuko. How are you, my dear? Praise the Lord. You look beautiful. Thank you. Tulikuwa nakaa hivyo kwa ndege. We mtu uchoka. Hey, sijui mara unafika huko, kuna mahali unafika unasikia utadiarrhea hapa. Hata wenyewe wanasema cabin crew sijui take your seat, mwadhani. Sasa niiteremuke. Sijui matakataka inaitwa turbulence. Mpaka umezijua. Na hapo kuna mahali unawekewa hapo, mnakunywa tu vitu hapo, mnakula. It's just a good experience. Usikufe kama hujaona vitu zingine na wewe mondo wa kitai, usikufe kama hujaona vitu vingine. Hata afadhali upande uende Kisumu na ukifika huko urudi na basi. No. No, look at this. Tulikuwa tumekaa hapo tu. Mtapiga stories za mapenzi muache, muongeza roho muache. Hey, hey. Hata nimetamani turudi mahali pengine. Dubai. Yes, we will go to Dubai. Hiyo nitaenda. Kwenda tu kutembea tu. Siletea hapa. Basi nimeshikanga mapepo hapa hata nimechoka. Ndio hizo zimenihug. Look. Kwa nimekuja nikiwa smart tu. Yaani ni it's a good experience. Sawa sawa. Kama wewe unaweza panda uende kule. Uende ujitetee na urudi na basi. Ukishindwa rudi na basi. Ukishinda ndio urudi na ndege. It's just good, eh? Vitu zingine usikufe kama hujaonja. Bora si dhambi. Ili na wewe nisikwambie hivyo uende ukionja wanaume wote. Tiaposo asema usikufe kama hujaonja. Si mimi sijasema hiyo kitu. Nimesema vitu mzuri.
Sawa sawa? Yes. Enda toka hapa, enda Safari Park, enda kunywa chai. Uliza mapema, chai yenyu ni pesa ngapi? Usikunywe ndio uulize. Mimi sitaki, usinipigie simu wewe, na ukipiga simu yangu haingii. Nimekuambia uliza mapema, hii chai unasikia wewe? Hii chai mnauza ngapi? 400. Mwambie weka kakikombe kamoja. Murudie tena, hii umeweka ni ya ile 400. Akwambie kunywa hiyo kachai. Hata kako na spirit tu. Hata unaweza, kuna mzungu mmoja tukiwa Safari Park alikuja kupigwa picha na Jeremy. Tukamuuliza ni za nini? Akasema it just looks good. Oh my goodness, let me have a photo with him. Hata unakutana na watu wanaweza kufungulia mlango. Usikufe kama hujapata. Ama ni mimi nawahubiria vibaya. Anyway, mtumikie Yesu. Ama nawahubiria vibaya. Lakini naongea na wale wadogo wadogo. Ni vizuri kujua hii mahubiri inalenga kina nani. Si nyinyi wazee wa kina chama ni hiyo wacha. Sababu nyinyi mtasema ndeni kalete, nimeona vitu nyingi, hakuna kitu ya kunitisha. Mimi naongea na wale bado mjaona kitu ya kukutisha. Ni wazee mshaona nyayo, mmeona nani, nyinyi mna shida. Ama wale wazee mnajipenda. Unajua kuna wazee naye .com. Tumzee tulikatalia Nairobi. Si unasikia vile wanacheka, wanajijua. Wazee waliokatalia Nairobi. Wanalimanga na kidole, lima hapa na pale. Vitu zingine experience tu tafadhali. Sawa sawa. Utajua hii dunia ni hii mawingu unaiona hapa, unaionanga hapa ukiwa kwa ndege. Hii unaona ndio hii hapa chini. Haki kuna dunia. Ndio utajua dunia ni kubwa. Lakini sasa wewe ukizoea tu nduthi to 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 to, hata masikio wengine sasa imeenda hivi. Ni kupigwa na hewa ikirudishwa. Inahitaji alignment. So mtu anaweza unganishwa na kuhani. Anaweza unganishwa kidogo tu. Sasa unaona kama hiyo tulienda na kuhani, mama amezunguka, I need this one, another one. Mama amezunguka, ameenda ingine, Sunday alienda huko, chukua hiyo tutupe. Ameenda ingine. Vitu zingine mtu unaweza unganishwa na priest ukiamini. Anaweza kuunganisha. Sasa kama huyo dada amepata bwana, yuko na gari. Sababu once aliombewa, alikuwa anataka kuingizwa na mwimbaji mmoja, sitataja jina, nimeona wanapiga wahubiri sana. Kuingizwa kwa devil worship pale kwa ghorofa. Mpaka nikamuuliza, wewe unajua kile unasema fulani. Sasa ukimuombea unamtoa kwa ile wrong channel alikuwa anaenda, labda alikuwa anaenda agonge ukuta, unampeleka kwa channel right. Ataenda aende lete. Aende mpaka akutane na mtu wake wa baraka. Hata marriage ni hivyo. Even marriage. Utakutana na wako tu. Mimi nilikuwa nahubiri siku moja lunch wa mke wangu akakuja. Ametembea tembea miguu ilikuwa na vumbi. Na patipati ya black, vumbi imejaa huku. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia ati ametumwa na mama yake nimuombe. Hai. Mimi nikaangalia hivi vile nimeteseka kukosa bibi. Watu wa kwaya, watu wa kwaya huwa wabaya, wale si nyinyi. Watu wa kwaya wana kisirani. Hata wanakuharibia bure. Na huko muovu wanaambiana wenyewe, akuongelesha usikubali, wewe akuongelesha usikubali. Na huyo anasema hivyo, anafanya kampeni ya kuongelesha usikubali, anataka yeye ndiye aongeleshwe. So anafungia wale wengine. Watu wa kwaya. Ai, mimi nikasema hapa mimi sitajitupa. Hata kwaya yenyewe haikuwa na watu wa kuoa. Si hii ni hiyo kwaya ilikuwa nayo kule. Ikuwa na wao, si unaangalia tu. Kwani mtu hutoa bibi wapi? Si utatoa hapo tu wale watu mnajuana. Wewe sio wa Qatar. Bishop Masina anasemanga alichukua hapo tu. Aliona Bishop fulani amechukua, fulani amechukua. Ai, akaona watamaliziwa. Akakimbia akachukua hapo. Nilisikia akihubiri siku moja akisema hivyo. Wewe sio wa mtu hujui.
Wachangeni kushinda mkipiga mapastors bure. Hey, ameoa tena kwa kanisa. Ulitaka aoe wapi? Kwa bar? You cannot marry whom you don't know. Siwezi toka hapo sasa niende SDA nikaoe huko na sijulikani huko na sijui hiyo watu. So hata watu wa kwaya hapo hakukuwa na kitu. Mmoja ni mrefu. Unaangalia tu. Kengine kasichana hivi. You just look. Unaona huyu ataniharibia watoto. Unaangalia tu we mwenyewe. Unafanya mahesabu yako. Mwingine naye aliishi na mauchungu. Uchungu ile hujaona. Very bitter woman. Na manywele hivi watu wanamuita wa mama na ni msichana. Kila saa, nimeona ule mama wa praise kwako. Kiuza ndoma Githurai. Mimi naambia huyo mtu huyo si mama, ni msichana. Oh, kajua wewe unaitwa mama mapema, sikutaki wewe. Hebu nikuulize, wewe ukioa ama ukiolewa tulikuchagulia? Na kwa nini nyinyi mnataka kuchagulia pasta? Angeoa huyo, angeoa huyu. We yako ukioa funga mdomo, hatukukuchagulia. Kule uliingia shauri yako. Hata si tukioa wewe acha. Toa mdomo yako hapo. Sawa? Wachangeni kuchagulia watu. Basi nikaona mke wangu amekuja. Ana vumbi hiyo. Sina sahau vumbi. Haya, alikuwa amechoka. Hata ukiona nikimpa maji, alikuwa amechoka. She was tired. Nikamwambia unataka aje? Akaniambia mama yake amemtuma nimuombe. Wewe. Nikamwombea tu. Akakuja tena na maua za Valentine, anafanya hawking. Usione watu wanametameta hivyo. Ni sababu atoka. Na unajua hiyo ushuhuda ni kama ndawacha. Unajua mimi ndio narudi kwa nyumba na yeye, si nyinyi. We. Sitawafurahisha mimi nikalale kwa varanda. We. Basi alikuja akiwa msafi, akiwa na AIDS. We, umekumbuka mimi ndio ninaharibu. Sitakuwa na nyinyi. Tuendelee vile ulikuwa unasema kwa madhabahu. We, mtu haribingi mahali anaenda. Basi tumefika wapi? Ati wapi? Mtu haribingi. Tumefika Oka. Mko serious mnataka hiyo story? Na mtaniombea ikienda kufungiwa mlango. Unajua nyinyi hamjui vile kuna baridi. Ukiambiwa ulale sitting utalala, tutakuwa na wewe. Nimalizie hiyo ya Oka. So you must be connected. Praise the Lord. Mimi sitaki kujikosea. Na vile Bwana ametembea leo usiku. Mnaelewa lakini? So mtu ambaye ameunganika ataenda apate. Nikaekelea hizo maua mikono. Akaenda akauza zote. Akakuja akanunua makateni tulikuwa tunaekanga hapo ya madhabahu. Nikaitiwa pesa na dada fulani nilikuwa nimeombea. Ilikuwa sijui 100 ama 80. Nikampigia simu, nikamwambia uko wapi? Kuja unipeleke, kuna kitu nataka unibebee. Unajua nilikuwa najua hata kubali mdomo tupu. Usidhani hao wanawake warembo ni kuchukuliwa nyepesi hivyo. Mtu huwa amejitetea sana kimfuko. Lakini nini kilevete hata ugali tu ukimwambia nimepika nyingi atakuja tu. Nikaenda Equity tukapewa hivi. Nikampa, nikamwambia beba hii. Akaniambia Jesus. Akaniambia mtumishi wa Mungu, mnapatanga hivi? Nikamwambia hii ni kidogo sana. Na mimi najua kuna ingine nishaipata. Wacha nimuoe matusi. Hata watumishi wa Mungu washakuwa waongo. Nikajua we hata ukiongea uko ndani ya nyumba. Kuoa si mchezo, si ndio? Kama kwanza kwenyu kuna madhabahu utajitetea sana. Odhiambo. Hai. Utalisha mpaka zikuja hivi kama za nini? Mightiest.
Utajitetea, unyoe, ulise, ufanye. Utafanya kazi. Itabidi utembee na watu wako na magari ndio ukubalike. Sasa mtu akiwa connected itakupeleka tu. Utapelekwa uende ukutane na breakthrough ya fedha. Utapelekwa uende ukutane na hiyo. Utapelekwa tu kama vile huyo msichana. Sababu ukiombewa uko connected, kama huyo pastor vile ameenda akapata vyombo, lakini mwanzo angepata. Once umeombewa tu uko connected, hiyo roho itakupeleka tu, utaenda tu, utaenda, utaenda. Si unaona tulikuja hapa kiwanja hii inatungojea. Utaenda tu sababu uko connected. Lakini ukiwa nje, utaenda ukipelekwa nje, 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 nje mpaka upate umetolewa kwa madhabahu. Another thing is your spiritual channel. Spiritual channel yako. Second Chronicles 26 verse 5. I think hatuna muda mwingi sana. Channel yako ya kiroho. Channel ya kiroho.
Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5. Akajitia nia amtafute Mungu
Channel, wewe unapata kwa channel gani? Unaona mimi niko na channel moja na Commander. Sasa wewe uko kwa channel gani ya kupata? Akajitia nia amtafute Mungu chini ya Zakaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya channel ya Uzia ya kupata ilikuwa kwa Zakaria.
aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu.
Channel, usidhani blessings zako zinaangukanga tu kwa hewa. Kuna mahali zinapitishiangwa. Kuna mahali zinapitianga ndio zikuje kwako. Huyo mtu ndio huwa channel ya blessing. Mkiwa connected naye unapata. Mkiachana naye kunaanza kufifia. Kufifia, kufifia. Channel. Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakubariki. Atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Kwa hivyo channel ya kupata ya mtu anapookoka ni Ibrahimu. Channel ya Lutu kubarikiwa, Genesis 13 verse 2, Genesis 13 verse 5.
Mwanzo 13:2. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo,
Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
kwa fedha na kwa dhahabu. Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu,
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
Aliyesafiri na Ibrahimu pia naye akabarikiwa. Channel ya Lutu kubarikiwa ni nani? Ni Ibrahimu. Mpaka usikuwe mpumbavu, mpaka ujue ninabarikiwa kwa sababu gani. Potifa akabarikiwa sababu ya Yusufu. Kuna mtu ni channel. Channel vitu zinapitia hapo zikikuja. Huwezi niambia tutakaa na wewe alafu uendelee kufinyika. Hata si basi unapita hapo unaona Lexus ama V8. So unapita hapo tu. Unaona hata unagusa hivi unasema Bwana Yesu, napokea hii roho. Ukiwa na imani kubwa unaona security hapo ama Pastor Sami, unaambia mimi nataka kuweka gari mafuta. Mimi sina uwezo mkubwa. Wachanga kuogopa hizi vitu, zinaogopa bure tu. Mimi nitaweka mafuta 3000, Mungu siku moja anikumbuke. Nilienda kwa Lexus ya Commanders 2024. Akiwa hapa kwa ofisi, akaniambia enda uniletee briefcase iko hapo. Nikaenda nikaingia nikakaa kwa kiti. Nikasema Bwana ninaomba kama hii. Na nikarudi nikampa sadaka. Ikawa hivyo. Vitu zingine chukua tu, ziko zimewekwa hapo uchukue. Na ujue nilihubiri mwaka moja Dandora bila speaker, bila chochote. Channel ya Ibrahimu kupata, channel ya Lutu kupata inapitia kwa Ibrahimu. Lutu alipokosana na Ibrahimu akaenda, Lutu akapoteza kila kitu mpaka bibi hata wasichana wake wakalala na yeye. Sababu sasa hana uwezo hana roho ya kutafutia wasichana wake mume. Lakini kijana wa Ibrahimu anapata mke. Saa zingine don't fool yourself. Ni vizuri kujua mimi ninapata nikiwa na nani. Ni nani tukishikana na yeye sikufi. Fedha inaanza kuingia, kunafunguka. Sababu we mwenyewe kutoka uende kule uchukue ulete. Ai. Utaomba sana. Sasa kama hii tu hii roho wamekaa hivyo ni Sunday ya mtu. Kuna mtu ukimpa hivyo Sunday atalala kwa flat akilia.
Mungu, mbona umenionea hivi Bwana? Mbona umenitembelea kiu? Woi Bwana, hakuna kama wewe. Hiyo. Na hiyo ni mkesha ya mtu. Hii sasa kuna mtu ukipewa kanisani sijui utaweka wapi. Hii, ukipewa kesha hii ama open heaven, wanakaanga hivi open heaven. Unaona roho utapata wapi? Channel ya kupata ni gani? Akajitia nia, akatafuta Mungu chini ya Zakaria. Aya, kama unaomba wale mnaomba, omba na mtu amepata vitu, zingine zitakuwa zinakuangukia. Ukiomba na mtu ako nazo, zingine zitakuwa zinakuja kwako. Tukienda kuomba na wewe tufungiwa kwa room moja tukiwa wawili, ile maombi naomba si ile wewe utaomba. Sawa sawa? Ni the same. Na tukikaa na wewe hapo wiki tumefungiwa mahali, kusema ukweli utatoka wa kawaida? Chris, utatoka wa kawaida? Huwezi toka kwa hiyo maombi ya kawaida. Hata ukitaka. Hata utake huwezi. Kama hiyo tu dakika moja kwenda na ndege, mama ameenda tena. Huwezi funguliwa mlango urudi tena kwa kuhangaika. Iwezi, ina demand hiyo tu level. So kuna vitu zingine zinangojea tu unenwe zijifungue, na zifungua usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Unaona vile ulimwengu wa kiroho unaenda? Channel. Kuna vitu sasa huwezi pata, hata ukienda wanakuuliza wewe ni nani? Who are you? Utasema wewe ni nani? Utasema aje? Na watasema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, wewe ni nani? So unasikia hata mambo inasema tutaki sasa awe wonder, awe wonderful. Wewe hujulikani, hata jina yako basi ya Kikisii hawajui. Hata hii ya ubatizo Johnston, jiwe bora, hawakujui. Hawakujui. Hawakujui hata jiwe iliyo bora. Sasa channel inaangaliangwa sana. Lutu hakuangalia channel kule alikuwa anapata, akaicorrupt, akapoteza bibi, akapoteza vitu. Mwishowe generation yake ikawa ni ya kasi. Angalianga channel yako ni gani. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea na yeye. Nikamwambia mimi hiyo kitu siwezi fanya. Nitafuata vile mzee atasema. Tulikuwa hapo na mama. Nikamwambia hiyo sisi hatutafanya hiyo. Tutafuata vile mzee atasema. Si tuko nyuma yake. Akaniambia okay. Channel, because if you corrupt your channel, ndio unaona watu wengi wako kwa struggle. Ya mwisho tuingie kuomba sababu masaa imeenda leo, deliverance imechukua muda. Madhabahu. Nimegusa fruits, nikagusa spiritual channel na nikagusa number 2, maintaining your altar. 90% ama 80% of Christians hawana madhabahu. Hawana madhabahu ambao wanasema hii ndio madhabahu yangu. Hata yeye mwenyewe hajalea madhabahu. Leo nimeshinda maombi, nimekwambia hizo how many hours. Jana the same. Live ya jana ilikuwa mzuri sana. Leo the same, nimeshinda kwa prayer. Si, hata nahitaji kukwambia nimeshinda kwa maombi. Si umeona tu matunda yake? Hata ukasikia hiyo hewa. Yes. Watu wengi hawatunzi madhabahu yao. Leo ni Friday. Hii nyumba siku hizi inajaa mpaka nje. Leo ni Friday. Nashukuru Mungu niko na timu ya watu wadogo wadogo hapa ambao nimewacommand omba siku hii na siku hii. Na sikutaka kutangazia watu wote ili isikue mzigo. Ni mtu akitaka akikuja hapo anajua kuna endangwa hivi na hivi. Ndio sababu sikuweka fulani kuja fulani kuja. Sababu madhabahu yako inakutegemea wewe. Waislamu wanaomba mara tano, 5 times a day. Angalia hiyo watu kwa business hawakwami. Maploti nyingi ni zao. Hii yote huku Kiamaiko huku kote ni Waislamu. Hata hii tumetoa kwa Muislamu hii. Hizi plot mbili. Hata hii next hii tunamezea mate bado ni Muislamu. Hizi mbili hizi Muislamu. Enda town ya juu ni yao. Enda Eastleigh yoyote hizo building inaangushwa inajengwa ingine saa hiyo hiyo. Hiyo huko kote ni wao. Enda siku hizi hii Komarock ya hapa wao, Nasra huko siku hizi Wao ndio wako wengi. Na wao ikifika masaa yake ya kuomba hawezi zuiliwa na kitu. Madhabahu inasukumwa na vitu vitatu. Number 1, dedication. Dedication ni kujipeana. Dedication ni kujipeana. Mimi nimejipeana kwa hii. Nimejipeana kwa hii madhabahu. Nimejipeana kutumika. Nimejipeana kwa maombi. Maombi yangu naamkanga saa 6. Nimejipeana kwa hiyo maombi. Maombi yangu naamkanga saa 5. Nimejipeana kwa hiyo maombi. Maombi yangu naamkanga saa 1. Nimejipeana kwa hiyo hour. Danieli alikuwa amejipeana 3 times a day. Hata mfalme aliposema kusiombwe, aliomba. That is dedication. Dedication ni kujipeana kwa cause, kwa kitu fulani.
Danieli 6 mstari wa 10.
That's why unaona siku hizi mi kunipata kwa simu utang'ang'ana sana. Sababu sitaki kupatia, nimeona kama kuna kitu kinaibia watu muda ni hizi vitu mnaita simu hizi. Inakuibia muda. Simu hii matakataka ya TikTok na Facebook. Utashinda hapo ukichekeshwa na tu vitu hatuna maana. Imeiba. Kabla ushtuke 1 hour imeisha. Hiyo 1 hour ungejijenga. Hiyo 1 hour hata ungefanya shughuli zako za nyumba, ungefanya kazi zako. Unakuwa mtumwa wa nyumba. Unaona hata huwezi saidia mtoto homework sababu uko kwa simu. Na hizo simu wanajua kutengeneza tu video. Ukitoka ka video yako ukisukuma hivi, kanakuja kengine kakucheka unasukuma, kanakuja kengine, kengine. Okay, within no time utapata 40 minutes imeisha. Hiyo 40 minutes imeenda wapi? Hauwezi elezea. You cannot account. Dedication. Tulisikizana na watu wa kamera nilipokuja. Tukasema zile siku tuko na service wasikuwe na mambo ya simu. Wakaniambia hivyo umesema ni sawa. Tukasikizana Wednesday wanapatia Sami simu. Hiyo lock ama lock itengenezwe hiyo, wanafunga, wanaweka hapo, wanakuwa hawakuna mahali simu inaingia. Ili wajidedicate kwa Mungu. Kuna vijana wakanga hapa niliwaambia omba hivi hivi hivi. Hata hiyo masaa nikiamka nikiangalia nione ni hiyo masaa niliwaambia waombe, sitakangi kupiga simu sababu najua wako karibu na simu. Kila watu wengi wamekosa dedication. Unaomba omba huko kwa simu. In the name of Jesus, my Father, you are the Lord. Rakabasha, rakaba. Sasa huyo mtu anaomba nini? Si awache tu kile anafanya. Anaomba huyo. Najua nilijua Waislamu wako serious siku moja tukiwa sauna. Na huko sauna ni kwa matawel sababu watu hawakai na nguo. Mimi nikaona mmoja naenda kwa bafu kuoga, nikaona ameshikanisha meza mbili, viti mbili kama hizi. Anafanya hivi na amejifunika matawel. Mimi hata nikatoka nikasema sitaogea hapo nisimdisturb. Akafanya dakika zile alifanya akamaliza. Nikasema oh my goodness. What a dedication. Hata kwa sauna kule na mwingine anapita huko yuko uchi. Huyu amefocus. Yuko sijui wanaombaga wanafanya ni kama wanashikanga mikono hivi. Wana hivyo wana. Nikasema Mungu wangu. Wakristo tungekuwa na hii dedication, hata hatungekuwa na umaskini. Uwezi omba, mimi nasimamianga hiyo. Uwezi omba ukakosa kukua. Uwezi omba ukaendelea kufinyika. Uwezi omba ukabaki wa kawaida. Utasikia tu growth imekuja automatic yenyewe tu. Hata ukisimama hivi utacommand presence. Wednesday nimepigiwa simu na wahubiri wawili. Mmoja akaniambia, Apostle Wonder, how are you? Nikamwambia niko salama. Akaniambia umenotice mahubiri mafundisho yako iko na command na unaongea tu slowly. Nikamwambia sija notice. Akaniambia iko na sisi tunakusikia huku command sana. Nikamwambia okay, sasa nime notice basi. Kumalizana na huyo mwingine tena. Akaniambia ume notice mafundisho yako sasa iko na mamlaka. Nikamwambia mimi sija notice. Lakini kuna mtu ameniambia. Huwezi kaa kwa throne of prayer ukitoka hivi ukose command ya spirit. Huwezi kaa hapo ukitoka hivi uwe powerless, uwe presenceless. It cannot happen. Sasa watu wengi wamekosa dedication. Mimi maombi yangu ni saa 6. Liwe liwalo, uzima hizo simu, hizo takataka zote, jidedicate kwa hiyo 1 hour. Jidedicate, hata afadhali uweke alarm ikuite basi. Uombe hapo, ujipeane, ujipeane, ujipeane.
Utafanya hivyo tu wiki moja, mwezi moja, mwezi ingine, 1 month ikienda ya pili, na vile unafanya spirit inapata nguvu. Utaona utakuwa mtu ambaye hayuko kwa dunia hii. Utakuwa hata ukiangalia watu hivi unaona vitu ndani zile zinawakula. Unaona vitu zingine ndani. Dedication. Watu hawana dedication. Hiyo nimesimama tu hapa tumeomba 1 hour kama mjajua. 1 hour tumemaliza. Hata tugeenda tu na hautajua. Sababu hivyo tunaomba uwezo kama umemaliza lisali moja kwa maombi. Hiyo tu 1 hour tumecover tukamaliza. Dedication. Madhabahu yote inataka dedication. Saa hii kuna mchawi ameamka saa 8 kuendelea kufanya vitu zake. Saa hii ameamka anafanya ibada. Amejidedicate kwa hiyo. Watu zaidi ya 40 wamekula kiapo, hawatakula, hawatakunywa mpaka wamwangamize Paulo. That is dedication. We will dedicate ourselves to this mission until we bring down this man. Sasa na wewe usipokuwa na dedication kwa Mungu, mimi huwa najua Friday nakuja kwa madhabahu hapa, na huwa nimetenga sadaka yangu. Leo natoanga either 3000 kama ni kidogo. Tuesday natoa either 2 ama 3. Sunday ile ministers na kuanga already nimetoa 7 hapa. Na maybe saa zingine nikiwa hapo kwa prayer room nimewekea my spiritual father hiyo ya Sunday nimeweka either 12 ama 14. Ni ya hiyo Sunday, si ya kazi nyingine, special hiyo Sunday kudedicate hiyo siku. Hii ingine natoanga hapa ni ya kuencourage hao watu. Kwa hiyo hiyo yote ukihesabu 17 plus 7, how much is that? Imefika 24. Ile namba ya mitume. Wazee 24. Wazee 24. Ai, imefika kweli? 7 na 12. 19. Sasa ukihesabu na hizo zingine, wao mnahesabu yote hivi. Ile 3 ngapi? 3 2. 12 12. Yes. Sasa unaona kule watu wanashindiwa. Watu hawana dedication. Wale anajidedicate afadhali atoange kuku kila mwaka ama kila wiki mpaka aone amemaliza mtu fulani. Afadhali awe anachinja mpaka aone amefanya. Hiyo ndio dedication. Na mimi sikuli tithe, ndio naona na penya penya hapa kwa Eastland. Sikuli fungu la 10 na mimi nafanya sacrifice. Ule apostle alikuwa hapa Wednesday aliniambia, me I don't know what is happening. Akaniambia wewe umemanage aje kufungua hii anga ya Eastland? Alikuwa ameletea kombe ya maji, akaniambia nimekuletea hii. Kama wewe umemanage kufungua huku, Mungu atukuzwe kukutuma tu ufungue huku. Huku ni kungumu sana. Mtu mwingine ako nje anaweza ona. Dedication. Kama ni kuomba, weka hizo masimu kando. Kama ni kutafuta Mungu, kwanza wale tunaanza kutrain, hizo vitu weka kando. Usikubali TikTok na Facebook ichukue hata dakika zako zaidi ya 10 minutes. Ni wastage, sababu hata ukiwatch hautalipwa, ukiwatch hautafaidika. It is wasting your destiny. Hiyo dakika 5 unafaa kuwa umeempower spirit. Number 2, madhabahu hutengenezwa ama hutunzwa na maombi. Huwezi kuwa na madhabahu strong kama uombi. Mtu yote ameokoka, maombi si tafadhali, ni lazima. You cannot have a strong altar if you don't pray. You cannot. Tumebadilisha ibada ya Wednesday sana sana ni maombi. Haya, Sunday 5 tunaomba kutoka 5 mpaka 6:30. 1 hour, that means tushaomba. Utaona naye main vile inakuwa na presence. Huwezi imarisha, huwezi kuwa na strong altar kama uombi. Huko tulienda Cameroon, people, wale watu wanaomba. Na wale watu wanaheshimu ule mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo kuwa train ni rahisi. Na neno lake hawalichezei. Na ni watu wanaongozeka.
Nilijaribu siku moja kwenda maombi kusema, "Don't do what the prophet has not commanded, please. Wait for the order from the prophet." Watu wanaomba mpaka unaona kweli hiyo watu, hata akisimama pale utajua tu siwe ni mtu wa kiroho. Utasikia huyo mwimbaji akiimba pale na mic, unasikia huyo mwimbaji ni muombezi na amesimama. Utasikia mwingine pale akihoji watu, hata ndani yako unasikia tu, na huyu kweli anaomba. You can tell a prayerful person. You can tell ukiwa mtu wa kiroho. Maombi yako iwezi, madhabahu yako iwezi kuwa strong kama una nafasi ya maombi. Friday hata si siku ya kuadaiwa ati mpaka nikwambie kutakuwa na ibada hii. Friday ni siku wewe umejiwekea. Friday mimi siwezi lala kwa nyumba. Hata watoto wako wache wajue tu. Hata kwangu naulizangu leo ni Friday, oh sawa. Wache wajue mama yetu Friday huwa ako mkesha. Baba yetu Friday anaenda kutafuta Mungu. Wacha mama yako ajue huyu msichana wangu Friday ye huwa kwa mkesha. Zamani nilikuwa naendanga 6 napita pale Odeon mpaka sijui saa 3, saa 2, saa 3. Na ngata ngata nateremka mpaka Railways kule naenda neno mkesha. Hakuna Friday nilikuwa nalala kwa nyumba. Nikiwa secondary hata baada ya kumaliza. Huko ndio huduma hii ilizaliwa. Hiyo kuchochea, hiyo kuomba. Sababu huduma haiwezi pelekwa na mtu wa starehe. Mtu wa starehe atashindwa na ministry. Huduma inataka mtu anajinyima, mtu anaomba, mtu anajifunga. Madhabahu yako ikikosa maombi iwezi imarika. Kuna mahali madhabahu inaitisha maombi, haitaki vitu zingine, inataka prayer ili iwe strong. Na zile vitu unaombea utaziona tu. Utaona matunda yake. Bwana naomba leo nikutane na hii, utaiona. Utarudi kwa your prayer altar. Lazima your secret altar iwe strong kuliko hii altar nakuja hapa. Ile ya huko ndani ndio strong. Hiyo naomba, hiyo natafuta Mungu ndio strong kuliko hii. Ile ikizimwa, your personal prayer life ikizimwa, hapa nje utakuwa bure. So mpaka ujiulize kule nyuma ninakuwa na masaa mangapi na Mungu? Do I have time? Number 3 ni sacrifice. Altar ya mtu inaimarishwa na sacrifice. Kila mwaka napelekanga kitu kina uchungu. Angalia vile anga imeenda ikifunguka. Kila mwaka. Juzi nikasikia ati nifanye ibada ya restoration. Sijui nini ilinishika. Nikafanya mara 3 restoration. Nikiambia Mungu vitu zangu zilipotea hata za zamani naziendea. Kitu yangu yote ilipotea, hata iwe ni afya ya mwili, iwe ni nini nilipoteza, naiendea. Nikafanya mara 3. Nikamaliza. Nilianza kuona vitu sijaona, breakthrough, vitu ambazo si za kawaida. Nikaanza ibada ya kuinua anga, nikafanya mara moja. Ndio sasa tukaenda. Hata sijairudia tena. Hizo 3 na hiyo moja tu naweza angalia ministry vile inaendelea. Hata respond saa hii kwa TV iko juu kuliko vile iliwahi kuwa. Vitu zingine zako mpaka huo unaweza kusikiza Mungu ukasema unajua kweli mimi nilikuanga na hii na ilipotea. Hebu hii kitu nianze kuiclaim kwa Mungu. Unajua mimi biashara yangu ilikuanga juu sana na sijui nini ilifanyika. Unajua mimi nilikuwa naomba sana. Unajua nilikuwa naonanga vision na hiyo kitu sijui ilizimwa aje. Unajua nilikuwa hivi na hivi. Hiyo kitu unaiendea. Unaifanyia ibada, unaipigana mpaka unaiendea uilete. Niliombea pasta hapa Wednesday. Mapepo ikasema tumemfunga na mbuzi 2. Ni pasta mama yuko na kanisa 3. Kanisa ziko sawa lakini wamemfunga. Ametolewa mbuzi 2 na pasta wenzake. Haya, huyo pasta wa pipeline pia naye alikuwa ametolewa sadaka na wahubiri wameshikana wakatoa offering wakamfunga. Adui ya pasta ni pasta mwenzake. Okay. Let us listen. When Mumekataa nini?
Tumekataa. Tumekataa kimbili.
Asihubiri.
Huyu ni mchungaji mkubwa sana. Tumekataa.
Mumekataa asihubiri. Na nyinyi nani mmemshika?
Tumemtumia magonjwa asihubiri, asiombe. Asiombe, akiomba tumbo inauma.
Akiomba tumbo inauma.
Ai, ai.
Na nini ingine?
Rikataraba.
We nani umemtumia magonjwa? We nani?
Mkubwa sana huyu, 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 huyu. Ni mkubwa sana.
Wewe ni nani umemshika?
Ai, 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 ai.
Wewe nani umemshika?
Oh, Tobari Masacho.
Wewe nani? Eh?
Nimesikia tu.
Eh? Nyinyi ndio mtaachilia basa. Kula moto kidogo. Come out.
Ai.
Loose, come out. Fungua. Achilia huduma yake. Eh?
Ai.
Eh?
Ai, tumemfunga.
Mmemfunga?
Tunafunga watoto wake wote.
Nyinyi mmemfunga nyinyi nani?
Tunafunga kanisa lake.
Kanisa.
Asio mbili.
Eh.
Kabisa tumetoa sadaka juu yake.
Nyinyi nani mmefunga?
Huyu pastor.
Mumetoa nini? Mumetoa nini?
Huyu pastor, huyu pastor ni mkubwa.
Mumetoa nini juu yake? Mumetoa nini?
Tumetoa sacrifice yake.
Ya ngapi?
Tumemtumia magonjwa.
Ya nini? Sacrifice ya ngapi?
Akupe tu.
Mmetoa nini?
Atoke kwa kanisa.
Mmetoa nini ndio atoke kwa kanisa?
Eh.
Mmetoa nini?
Tumetuma mshirika kwake.
Hiyo sadaka mmetoa ni gani ndio mumfunge? Ongea haraka, speak.
Hey, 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 hey.
Eh? Mmetoa nini ndio mfunge? Eh?
Tumetoa mbuzi.
Mbuzi ngapi?
Mbili juu yake kwa sababu ana
Aya, damu ya Yesu hii. Damu ya Yesu iko juu ya hizo mbuzi. Sasa unaona ametolewa mbuzi mbili. Kuna ule mwingine nilikuwa naye hapa. Siku moja niliombea mke wake hapa. Mapepo ikasema imemfunga na 700. Tumemfunga na 700 tumtoe kwa madhabahu na sijui ndoa ifanye nini. Na hiyo watu hata tithe hawezi toa, hata tithe tu fungu la 10. Sasa hiyo inaenda kwa madhabahu yako, uaminifu wako kwa tithe. Ile siku utakutana na mtu amekuinulia madhabahu, ndio utajua nguvu ya zile kazi unafanyanga. Sasa imagine kama huyu ni pastor ametolewa mbuzi mbili na zimepata kibali, lakini mtu mtoaji ukiweka ng'ombe na kumbe yeye jana alikuwa amepeleka ng'ombe mbili, huwezi mkamata. Mtu si giver ukamatwa tu, sababu madhabahu yake iko empty. Elia anasema toeni wenyu na mimi nitoe yenyu, tuone ni nani atajibu kwa moto. Sacrifice si zote utaambiwa na kuhani, ingine ukiomba in your secret place utasikia Roho wa Bwana akikuongoza. Kama hiyo mimi niliongozwa nifanye hiyo ibada ya restoration mara tatu, vitu vikaanza kurudi, vitu vikaanza kurejea. Ndio nilijua kumbe unaweza ibiwa vitu. I think ni mwezi tangu nifanye hiyo. Angalia matunda ya mwezi. Watu wakidhani ati ndio naanguka, huyu ameanza kuachwa achwa na mapasta, unajua ameanza kwenda chini, kumbe ndio mimi naenda. Mtu anatumianga madhabahu yake, atumiangi watu. Na kuna watu pia ukikaa nao ni obstacle. Usipokuwa mtu wa kufanya ibada huwezi jua. Kama huyo wa Athi River alikuwa obstacle. Tangu hiyo siku nimepata watu, sikosi hapa watu wanatoka pande ya Athi River karibu 30. Na siku anaombea watu wanatoka pande hiyo. Kumbe ukipatia mtu hiyo mtaa, yeye anasimama hiyo eneo ana block. Nikaona kweli hata Reverend akaniambia, wewe ukumbuke Isaia inasema mtu mmoja atakimbisha 1000. Kumbe mtu mmoja anaweza zuia watu 1000. Vile mtu mmoja anaweza fuatwa. Ile watu hujaa hapa Sunday wamekuja kwa sababu mtumishi wa Mungu Apostle Wada amewahubiria. So mtu mmoja anaweza lete watu 1000 ama akalete 10,000 ama akalete stadium, one person. Hivyo naye one person anaweza tumika kufungia watu 1000 wasikuje. Sijui wale mko pastor utaomba maombi gani? Lakini kuna mahali huduma ikiwa ndogo, wewe utakuwa unabembeleza watu wakae, it's okay. Kuna mahali inaendanga tena inafika hapo, watu wengine wanakuwa ndio obstacle. Amesimama hivi anazuia watu wasiingie. Yesu anaongea kuhusu Mafarisayo, ni katika Matthew. Anasema ole wenyu nyinyi wenyewe hamuingii na hamkubali watu waingie. You are a stumbling block.
Mathayo 23:25.
Mathayo 23:25.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
Ole wenyu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
Mstari wa 13.
13.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni.
23:23.
Ama 23:13.
23:13.
Kwa kuwa mnafungia watu ufalme wa mbinguni.
Ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie.
Nyinyi wenyewe hamuingii, Wala wanaotaka kuingia hamwaruhusu waingie. You yourself do not enter, nor will you let those enter who are trying to. Kwa hivyo kuna mtu anaweza simama kwa mlango awe obstacle. Hata ruhusu watu waingie na yeye aingie. Hata kuwa connected na hataki watu wakiwa connected. Sasa kama huyu alifukuzwa sababu ya kushare vitu zangu kwa Facebook. Hii ka kijana. Ati akishare vitu zangu kwa Facebook akaambiwa wewe toka huku. Silikwambia uachane na vitu za huyu mtu, ati kushare tu. Naona vile mtu kuwa wazimu. Thank you. Kushare tu akaambiwa wewe toka. Mbona unashare vitu zake? Facebook na ni ya mtu. Facebook na ni ya mtu. Akishare Ronaldo ama Messi utamuuliza. Na Facebook ni yake, si yako. Bora hajashare vitu mbaya. Si kuna mwingine hapa alikuwa anashanga mpaka underwear za wamama. Hapa tu basa wangu mmoja, sitawaambia nani. Kwanza mmoja sasa ndio tumuite na mama alishare ikiwa na nini? Inaitwa nini hiyo ya wamama? Hiyo ya mwezi. Nyeupe iko na hiyo ya mwezi. Tukaambia hii sasa umeuka mno, enda utoe wewe. Utasema nini sasa? Ya mwisho akamwambia wewe toa picha yangu ndio ukishare hiyo wa mama wanajua uko peke yako. Si watu wanaona tuko na wewe tukishare wa mama. Sasa sacrifice yako vile unaenda juu kuna vitu una kick. Halo? Vile unaenda wapi? Unaenda juu. Kuna vitu unaendanga ukikick, unatoa, unatoa, unatoa. Hiyo huduma yenyewe inajipiganianga yenyewe. Ikipata mtu anajua kuifanyia kazi, inatemanga wengine. Inatema tu, inatema, itajitetea, ijitetee mpaka ipate nafasi. Na kuna kikombe, Mungu hawezi jaza hicho kikombe kikiwa kichafu. Atangojea uchafu itoke ndiye ajaze kikombe chako. Sasa hiyo watu wanakaa nje wanajaa hivi, walikuwa wapi? Walikuwa tu. Walikuwa tu, walikuwa na, kwanza tulipo tokana hivi, hiyo kesha ya kwanza hapa, hiyo mkesha hata iko ya kawaida, the kesha itself. Sasa saa zingine mimi sijui wale mko pasa utaomba aje Pastor Esbon, sijui. Sijui utalilia Mungu aje. Sababu wale watu uko nao huwezi jua. Na ukitaka uwe pastor mzuri, don't trust people. Angalia huyo mtu amekaa karibu na mwambie hata wewe sikuamini. Yes. Unajua ni kwa nini? Si huyo msichana ametufundisha. Amesema pastor alikuwa anafanya nini? Anamwamini. Kwa hivyo akitaka kitu Nairobi anamuita my daughter, my girl, where are you? Enda uniletee hii. Sasa pastor, watu wakijaji watasema pastor ni msherati. Wachana huyo pastor ni msherati. Amelala na youth yote ya kanisa, amewatolesha mamimba. Lakini wanajua root cause. Do they know the root cause? Yes. So sometime before you blame people, root cause. Root cause. Sasa huwezi jua wale mko pasa uombe. Ndio unaona mimi nakaa nafanya ibada fulani, nakaa nafanya maombi. Sasa zingine tunasema na mama hii tunafunga siku mbili peke yetu, tuambie washirika. Tuone hiyo kitu iko wapi. Sasa zingine usifunge nao. Funga na huyu mke wako ndio mjue hiyo kitu iko wapi. Utasikia tu imelipuka hapo tu du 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 du. Hapo tu. Hata kwa kazi nilihubiri hapa mwaka ikianza, badilisha wafanyikazi. Una yeye. Niambia badilisha ili ujue ni wafanyikazi wako na shida ama ni wewe. Ndio ujue utafanya ibada haje, utajua mimi ndio niko na shida, wacha nifanye ibada. Ni wafanyikazi hao wako na shida, wacha niwafanyie ibada. Ili ujue. Sasa ningeendelea kulea hewa hapa Pastor Sami. Ndio ulisikia neno langu lina nguvu. Nikwambia Pastor Sami, hao pastor usikae hapa. Hao watu wasikae hapa. Hawakukaa. Huwezi kalia nikisema hivyo. Na nikasema nimemwagia damu sijui na nini.
Hiyo damu mpaka uipanguze, usipo uwezeka utakuwa na stain. Next nitaweka mwiba. Naendanga hivyo. Sababu unalea hewa na unaweza jua tu. Sometimes don't lie to yourself. Unaweza jua huyu mtu nikihubiri Facebook hawezi share. Huyu mtu nikisema tunaenda hivi hayuko. Huyu mtu nikisema tunapita hapa hayuko. Huyu mtu nikisema basi wapendwa na kuanga hapa kwa ofisi, kama kuna mahali umefinyika kama mwanangu, njoo unielezee, akuji kukuelezea. Sababu hata angekuelezea kwambia baba yangu mimi nimefinyika. Hata nimekuja na hii 200 unihurumie, uninenee neno. Utamfukuza. Si utamlilia kwa Mungu mlango ifunguke. Basi hata kuja kuambia amekwama na hata participate. Are you together with that person? Eh? Amuko pamoja naye. Na sababu mimi siko mzee, unaweza chukua kijana kama huyu ukaweka roho ukamlea. Ukachukua kijana mwingine hapo ukamlea, ukajua kesho ikifika nitakuwa na wana kama wakina Reverend Evans, kama nyinyi, watu ndakuwa najivunia. Kuliko usukume mkokoteni ukijidanganya, ukuje kufunguka macho ugundue. Hapo Songa anasemanga utajua huku utairiwa, anaisemanga na Kikamba ulidanganywa. Kwa hivyo kumbe unaweza enda huko ukadanganywa, ukapakwa vitu hivi ukaambiwa uko sawa, kushtukia ukaambiwa hakuna, huko tairiwa. So mimi nikaona badala niendelee kujidanganya, I better strike with a bomb ili kesho nipone, nikuwe najua niko na matumaini, nalea Bernard, nalea huyu, nalea huyu, kuliko nikaange nikilea hewa. Unaweza lea hewa tu ukiwa basi. Saa zingine kuanga unajiitaita mikutano, unaangalia huyu mtu niko naye tunaenda. Tunaenda kwenda hata si fedha. Si umesikia nikiambia huyu asinipe? Sababu Wednesday ameniletea hapo akaniambia hii ni ya mjengo. Jana nimeitisha amenitumia. Na hall kule analipa sasa ni 40. Na Sunday ya kwanza hachukuangi. Hiyo sadaka yote hata itoke ngapi, yote huwa ananiforwardia ya Sunday ya kwanza. Na kwa partnership ya TV yuko kwa 50. Huyo si mwana. Huyo mtu wa support atatoa 50 na Sunday ya kwanza agusi. Na tithe atakuwekea. Nitasema hapa kitu Pastor Jacob hatakosa. Sasa ni pesa yuko nao nyingi. Huyo mtu, mnajua nilipofungua Rafa TV, kama nyinyi hamjajua Pastor Jacob amezaliwa wapi. Nilipofungua Rafa TV tulienda mwezi mzima ijatumwa hata shilingi 5. Shilingi 5 hivi ijatumwa the whole month. Tulipoenda mwezi wa pili ndio nikaambiwa kuna mtu hapa anaitwa Jacob Thongo ametuma 7,000. 7,000 ya kwanza. Nikamwambia andika huyo mtu tuanze kumuombea. Akawa anatuma akatuma, sijui naye akashikwa wapi masikio akapotea. Kakuja kuja hapa akapotea. Ai, alikiona. Akaenda. Nikamuona amekaa pale amenyeshewa. Nikamwambia karibu tu. Hii ni ya nani? Kuja uchukue tu earring yako. Aiya. Ulikuwa na moja. Hata mzee akashindwa imeenda wapi? Vaa basi hiyo ingine. Thank you very much. Deliverance nazo. Unaona sasa? Sasa hapo ndiye alizaliwa. Kwa hiyo 7 akawa anawekanga 7 7 7. Kwa hivyo huyo mtu hata ukimwambia enda Githurai uniwakilishe, already ndani yake yuko na roho ya kusupport mwana ni kusupport maono. Ukianza kusupport vision, Mungu atakupatia mikono mbili. Vile mimi tu, mimi nalipanga TV na the same time na supporting commander. Na sikosangi ya kumpa. Mungu atakupa moja utakuwa ni yako na ingine kuhani ndiye anakulia. Ule mama mlisikia nikitaja jana wa Amerika ameniwekea sadaka. Ule wa Amerika ndio tulikuwa tunanuanga vyombo na yeye. Huyo mama wa Amerika. Sasa anaishingi Amerika yeye na watoto wake watatu. That mama. Kwa hivyo giving si pesa. Mtu aje kwambia unajua mimi sinanga pesa. Giving kwanza ni nini? Ni moyo. It is the heart.
Because you can have money but the heart is not willing. Na saa zingine Yesu anaona vile huyo mtu anajitaabisha kwa kingdom, vile anajitaabisha na ana uwezo mkubwa. Ndio Yesu akapanda pale kwa madhabahu akaambia watu, huyu mama, akaambia mitume. Ni Marko ngapi? 12 ama ngapi pale. Akamwambia huyu mama ametoa kuliko wale wengine wote, maana ametoa katika umaskini wake wote.
Marko 12:41.
Marko 12:41. Mark 12:40, 41.
Naye 41. Akaketi kuelekea sanduku la hazina,
Akaketi kuelekea sanduku la sadaka ama la hazina.
akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku.
Jesus sat down opposite the place where the offerings were put
Matajiri wengi wakatia mengi.
and watched the crowd putting their money into the temple treasury.
Akaja mwanamke mmoja mjane.
Many rich people threw in large amounts. 42.
Akaja mwanamke mmoja mjane,
But a poor widow came and put in two very small copper coins, worthy only a fraction of a penny.
akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia,
43. Calling his disciples to him, Jesus said,
huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
"Truly I tell you, this poor widow has put more into the treasury than all the others."
Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
They all gave out of their wealth, but she, out of her poverty, put in everything, all she had to live on. Ile angeishi nayo ameipatiana. That's a sacrifice. Ndio iligusa Yesu mpaka ikabidi afundishe mitume. Kwa hivyo huwa ni moyo. Sacrifice huwa ni moyo. Mtu huyu ana hiyo moyo ya kugusa Mungu. Lazima kuwe na kitu kitakuconnect kule kikulete. Hiyo saa kuwekanga hiyo Pastor Jacob alikuwa anaweka 7 7. Hiyo ndio imemuita mpaka imemtengenezea njia mpaka amekuja mpaka ni mtume Githurai. Hiyo lazima ujue. Na uzuri wake alipojua hii ndio imeniconnect, wakati amekuja ameidouble. Watu wengi ana connect yangu na hii, na akifika anaharibu. Yeye amefika akafanya zaidi vile hata sikutarajia. Ni ile Paulo anasema zaidi ya uwezo. Sababu apatiane hii 50 kwa partnership, na kila mwezi Sunday ya kwanza aachane nayo. Hiyo ni zaidi ya uwezo. Hizo ndio vitu nilikuwa nafanyia mzee, watu waniambia tumesikia wewe unashinda ukijipendekeza. Sasa leo wote uniombe ushauri. Huyo mtu mpe miaka kama 5, give Pastor Jacob 5 years. You will see what he will become. Mpe. Mi nipe na mimi miaka 2, utaona from now kile kitakuwa kimezalika. Sasa already hiyo ni miezi 7. Ile kazi imefanywa tu hiyo chache ni miezi 7. Huwezi toa kwa hewa. Utatoa kwa ile kazi ambayo wewe mwenyewe ulifanya. Kazi yote ambayo unafanya, wale mnaandika, inaendanga kwa madhabahu yako. Matendo yote unafanya inaenda kwa madhabahu yako. Itakubebea hapo tu. Ukifanya kitendo kizuri kinarudi kwa altar yako, kina strengthen altar yako ya spirit. Vile unajinyima, vile unafanya, kinarudi kwa madhabahu yake. Sasa wewe huwezi jua Pastor Jacob anajenga madhabahu yake. Anajenga yake. Utaanza kuiona baadaye. Vile mimi nilikuwa najenga yangu na watu hawakujua. Watu wanaona ni kama nimechanganyikiwa, ni kama sielewi naendaje. Saa hii ndio wanaelewa, haya, kumbe huyu mtu ile kitendo alikuwa anafanya, kumbe huyu mtu amejijenga hivyo. Na kuna mjengo iwezi jengwa na siku moja, itachukua muda. Lazima ujiulize, what am I doing with my life? Ninafanya nini na maisha yangu? Ya pili ujiulize, ninafanya nini kwa madhabahu ya baba yangu wa kiroho? What am I doing in that altar? Kabla tuende Cameroon, mzee aliniambia panda, kuja chukua ile maji pale. Nikapanda stairs hizo, nikachukua, nikarudi nikakaa kama hapo, nikaweka sadaka ya 50,000. Tukaenda. Angalia tu, nilirudi Sunday ya kwanza nje, Sunday ya pili nje.
Wednesday ile movie ilikuwa hapa very sweet. Ni kama hiyo tumekuwa nayo hapa kesha. Sababu mimi ni mtu wa kiroho, nilikuwa naomba hapo, sauti kaniambia nimekupa ushindi dhidi ya madhabahu ya mama yako. Sasa ataniitaje tu mimi na mke wangu, hiyo watu wote wanaomba. Vitu vya kiroho ukichukua mwili huwezi connect. Huwezi. Naweza ongea hivyo mambo ya mzee useme labda basi mimi kukaa na Apostle Wonder ndio ina nguvu. Wacha niende nikae kwa mzee. Upate hata utapata. Watu hajui kuhani wake ni nani. You can be in the wrong place because umewacha kuhani wako. Kuna msichana hapa alikuwa wa praise, anaitwa Susan. Tukiwa hapa namwambia vaa nguo, hataki, tunagombana, anavaa kanguo mpaka anaonyesha kitovu. Sasa akaenda huko. Mimi sina shida. Na nini na sijakuzaa. Tukiwa crusade unamuona hapo anafanya ushering na amevaa manguo refu. Hata nikauliza hawa siku nyingine, kwa nini ange cooperate hapa avae nguo refu? Imeendaenda hata simuonangi. Sababu kwenda kwa mzee uenda hiyo huyo si kuhani wako. Sawa sawa. Kuhani wako hawezi kuwa kila mtu. Huko ndio Mary wamejificha. Saa hii ameoza kama huwezi jua. Afadhali hapa nilikuwa namwangalia namwambia wacha hii. Hiyo ni kanisa kubwa, hakuna mtu anamjua. Hata akisherati mtu atajua amesherati? Hawezi. Hawezi. Sasa watu wengi hajui kuhani wake ni nani. Everybody is not your pastor. Everybody is not your pastor. Ni vizuri kujua Bwana umenichagulia huyu. Sasa wacha nifanye. Kabla uache huyo kuhani, jiulize kama umefanya kazi ambazo zinatakikana. Kama hujazifanya, makosa si huyo kuhani, makosa ni wewe. Makosa is you, si huyo kuhani. Ndio nimeona sasa nani hapa ule mnaoitanga ni Mightiest ama Visirani gani? Ati ndiye anapost post vitu Facebook. Si ungepost ukiwa hapa tukuone. Utazunguka tu na hiyo kichwa imeenda hivi X. Utazunguka tu. Kwani utaenda wapi? Utazunguka tu hapo tu. Si umeishi ukizunguka. Kama shida yako ni Apostle Wonder, basi ununue ndege saa hii. If I am the problem, then tukiachana nunua nini? Lakini kama utaachana tu uzunguka na hiyo masuruali inapitana pitana hivi ya green na orange. I'm not your problem. Tungewachana kama mimi ndiye shida, ungesimamisha ndege, hata mimi ningekwambia kweli mwanangu, endelea huko. Mimi ndio nilikuwa kikwazo chako. Sawa sawa, ningekwambia hivyo. Lakini kama bado Azimio, utazidi kuwa Azimio ya umoja. Do you think I'm your problem? Siwezi. Kabla uache huyo kuhani, jiulize, nimetimiza yote ya ukuhani ambayo inahitajika? Sababu ni roho gani hiyo imekufunga hapo usifanye ile inahitajika? Hiyo roho, ule mama nilimwombea akasema nikienda kwa madhabahu ile inafaa kunisaidia, siwezi kaa. Lakini ile haiwezi kunisaidia ni moja, nilikaa 15 years. Ile madhabahu ni yako, hautaifanyia hiyo kazi inafaa. Utaenda kufanyia ile wrong yenye si yako, ndio utumike huko, utumike, utumike. Na huwezi ona Mungu kwa mkato. Utaona Mungu tu kwa uaminifu. Utamuona kwa mkato, kwa uaminifu. Lakini kwa mkato huwezi muona. So I know you guys, na najua na najua obstacles. Si mimi ndio nimesukuma sukuma hao vijana hapa waoe. Kama si kuwasukuma, most of those guys ni mikebe tu. Wawezi oa, wengine ni wa masturbation, wengine ni washerati. Mimi ndio nimewasukuma sukuma hapa tu. Hapa na wasukuma. Nakuja nafunganisha mtu harusi na nampa 10,000 ama 20,000. Wewe ulisikia pastor anafanya hivyo? Na pastor wengi, kwanza nilisikia bishop mmoja anakaanga kwa ofisi. Usipopeleka hiyo 20 kwa ofisi hawezi toka kwa hiyo ofisi. Ni biashara. Na certificate. Mi ninawafunganisha, ninawapa 10, nina certificate ni free na inafaa kulipwa certificate not less than 10. Si kweli? Certificate nawaachia, nawalipia, natoa gari yangu. Uone hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa. Natoa gari yangu.
Gari kukomboa hivi, uliza Shadi alifanya harusi. Ulikuwa umekomboa pesa ngapi? 8,000. Gari gani? Alphard. Kale kanaenda hivi. Kwa nadhani ni kitu ya maana sana. Kakitu kako hivi. Ni kama kisanduku kia watu wakiingia wakienda kulima. Sasa enda ukomboe TX usikie ni pesa ngapi? 15,000. Na iguswe hivi utailipa. It's good vitu zingine zinafanyika. Mimi hata naombanga saa zingine utoke hapa uende hapo pengine so that you can know. Mwenyewe utarudi tu sema lakini huyu mzee wangu ni mzuri. Haki ni mzuri. Utaporwa mpaka hii kashati utakopa. Utaporwa mpaka utaambiwa, can I prophesy? I see a monkey in your ndevu. What is that? Itakule hai. Mulei, kwanga unashukuru Mungu. Hii tunatembeanga na wewe hapa. Kwanga unanyenyekea kabisa, unashukuru Mungu. Utatumiwa huku. Huku. Oh, leo huko. Unajua nimekusoma sasa. Mpaka nikae nikikushtua ndio nione. Hebu fanya tena. Ni ngapi hii? Sawa. Bwana Yesu apewe sifa. So timiza wajibu wa nini? Wa hiyo madhabahu. Sababu hautaona Mungu kwa hewa. Tuwezi kuwa na Mungu mkubwa hivi alafu ukae hapa ukose kuona Mungu. Inamaanisha huyo mtu atimizi wajibu wake kwa hiyo madhabahu. Timiza wajibu wako. Ujue madhabahu haiwezi kujiinua yenyewe. Ni wewe utaichochea vile mimi nimechochea nikachochea, Yesu atakuhurumia, sasa kitu kitendeke hapo. So wale mmekuja na Bwana amekupa kibali twende pamoja, ujitayarishe kuona Mungu na ujitayarishe kubarikiwa. Leviticus chapter 6 verse 12 to 13. Tumalizie hapo ndio tuabudu Yesu.
Mambo ya Walawi 6:12. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake.
Naye kuhani hataruhusu huo moto ulio kwa madhabahu uzimike.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima,
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, Usizimike.
usizimike.
Mpaka ujue kutunza hiyo madhabahu. Ndio tumesema maintaining the altar. Mungu alikuwa amepatia makuhani sheria. Akawaambia hiyo moto katika madhabahu msiiwache izimike. Muitunze. Madhabahu haijitunzi, inatunzangwa na mtu ambaye anataka kulea hiyo madhabahu. Iwezi jitunza, hii haiwezi jiosha. Mpaka tuseme mtu fulani kuwa unaosha hapa. Naye kiroho ni hivyo. Madhabahu ni kama mtoto, inakutegemea wewe uilee. Na wewe vile unailea utaona matunda yake. Kuna vitu kwa anga uta command bila altar. Wengine uvunje vunje madhabahu ziko kwenyu. Sasa kama hizo tumeomba hapa manifestation, those are altars. Uangalie huyu baba wako wa mwili alikuwa na madhabahu gani, your mother alikuwa na gani. Uvunje vunje hizo vitu. Uangalie wale watu wameitwa hii jina yako kwa ukoo. Kuna wale ukoo inaitangwa jina hiyo. Uvunje vunje hizo vitu. Uanze kulea kitu mpya. Kwetu mimi ndio wa kwanza kufanya harusi. Kwetu. Ndio wa kwanza kufika form 4 kwetu. Ndio wa kwanza kuwa na TV, ndio wa kwanza kuwa na huduma kubwa, ndio wa kwanza kuwa na hiyo magari. Huko kila kitu mimi ndio wa kwanza. Kwa hivyo kama wewe ndio utapambana ufike kule wajawahi kufika, utafanya kazi ambaye wale watu huwa hawafanyi.
I wish wengine mfungue macho uone tu. Uone ile kazi inakungojea. Aki my brother ungecheza. Wacha mimi, hata wacha kazi kwangu yako. Kazi yako ile inakungojea my sister. Saa zingine nakaanga hivi nashindwa kukula nikiangalia ile kazi iko mbele. Na wewe wengine mngejua, unajua angalau hata mimi nimeona kajua kidogo tu. Na wewe sema nimeona matumaini. Sasa wengine kule huko. Kule huko hata kuanguka urudi zero ni 1 minute. Na kule huko bado kuna laini iko mbele yako hujaipasua uvuke uende pande ile. Haki ungejua hata ungecheza. Ungemlilia Mungu kabisa. Ungetafuta Mungu, ungeshikana wale mko na mke, ungetengeneza a good team with your wife, mtafute Mungu. Mungeshikana mjue sasa tunapambana na hii. Tunafungua njia hii, tunapigana na hii mlango. Mimi nikiangalia nyuma wale pastors tulikuwa nao, hakuna. There is no hope. Sasa ndio unaona mimi hujikaza hiyo. Wale tulikuwa nao nikiwa hapo kwa gorofa, wale walikuwa my friends. Oh. Kulilok. Ni kama nilitoka huko wakalokiwa hapo. Na badala wasonge wakazidi kwenda chini. Sasa saa zingine ninapigananga sana nikiangalia wale tulikuwa nao, nikiangalia ile potential walikuwa nayo na sasa namlilia Mungu sana. Na wao ungejua tu ile kazi iko mbele vile inakungojea. Some of you, you are just alone the way I am alone. Hata kama uko na sister ni kama hauna. Hata kama uko na brother ni kama hauna. Yaani ni kama tu uko kama mimi tu. Ni kama hauna brother, ni kama hauna sister. Na kama huyo mtu ako hapo ni kivuli tu. Ni kivuli, anawezi kupa msaada, hawezi kushika mkono. Ninakuombea kwa Mungu usiamke upate kumechelewa. Na kuombea kwa Mungu usiamke kama umechelewa. Upate watu walishavamia wakaenda. Uamke kukiwa asubuhi mapema ndio upambane mapema. Nataka hii dakika tuko nayo utafute Mungu. Ni kama hauna njia ingine, ni hiyo tu. Umwabudu Yesu ni kama huna tegemeo ingine, ni Yesu tu. Wale we ni mtumishi wa Bwana, uongee na Yesu tu, muulize Yesu, kwani hii huduma yangu what happened? Nilikuwa naombanga siku moja nikakuja kesha, nikaambia watu this is not me. Huduma iliposhuka chini, nikaambia wale watu nilikuwa nao tukiwa pale kwa gorofa, nikaambia haki huyu si mimi. Mkiomba tu mniombee, this is not me. I feel there is something that is taken away from me. Mtu strong kiroho hata akiibiwa anajuanga ameibiwa. Hata anga fulani ikiondoka kwake anajuanga imeondoka. Si dhambi kuomba maombi. Unaweza itisha maombi kwa your brother ule unamwamini. Ukamwambia my brother, mi kuna kitu imechukuliwa kwangu, please stand with me. Kwambia my brother, I'm going through a lot. Please ukiomba tu just mention my name. Si udhaifu kuomba maombi. Si udhaifu kumwambia mtu asimame na wewe. Si udhaifu kumwambia mtu ukipata kibali kwa Bwana, please nitaje. Si udhaifu. Wengine huko mko hamna njia ya kutoka huko, mkuje huku tuko. Njia hiyo ilifungwa. Umbembeleze Yesu tu, mwambie Yesu unihurumie. Unihurumie nipate njia ya kutoka. Kila usiku nilikuanga naomba nalia, namwambia Bwana nitoe mahali niliwekwa. Nilikuwa najua hii ni watu wameniweka hapo. Siku moja niliomba sana nikalia sana. Saa hiyo mtoto alikuwa mdogo. Mama alipoamka asubuhi akaniambia, leo umelia sana, sijawahi kusikia ukililia Mungu hivyo. Ndio nilianza kupata mlango tu wa kutoka. Sababu nilikuwa naangalia niko na familia, najaribu kuomba, najiuliza nitakuja kutobolea wapi?
Utapata wapi njia ya kutoka? Some of you, you are blocked. Wameblock njia yako ya kutoka huko ukuje huku kwa ukubwa. Hiyo njia imeblokiwa. Ukiomba umsii Mungu tu, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, nihurumie tu, nitengenezee njia. Nihurumie tu, nifungulie mlango. Wengine wale watu wa kukusaidia wamechelewa. Wamechelewa. Shika wewe hii. Ule mili, shika hii. Wengine wale watu wa kukusaidia wamechelewa. Wamechelewa. Na wengine wale watu wangekusaidia wewe mtumishi wa Mungu wameshanyang'anywa vitu. Wameporwa. Kama huyu sasa ni partner wangu. Alikuja hapa ameota ameumwa na nyoka. Akampa mtu fedha 200,000 akakufa nayo. Akawa chini kabisa. Nikamwombea akaenda. Anapenda Mungu sana na anapenda huduma yangu sana huyo mama. Akaanza kunisupport tu. 1,000. Saa zingine ananiuliza, Apostle, mimi nitakuja kuona hata nikikupa 10,000 tu ya kufanya huduma. Namwambia itafika hiyo siku. Tukaenda, hiyo njia ikawa ngumu. Mpaka siku moja akasikia ni kama ama nitoke kanisa. Usiku alipoenda kulala, Roho wa Bwana akamwambia, unawacha maji masafi hapo, unaenda wapi? Unaenda wapi na hiyo madhabahu iko na maji masafi? Mawazo yake ikawa focus. Ikaenda hivyo, sasa hiyo partnership tuko nayo kwa TV, hakuna mtu yuko juu yake. Hiyo partnership, wale partners wanajua. Hakuna mtu yuko juu yake. Alikuja mikono ameota ameumwa na nyoka, kila kitu ikaisha. Tumetembea na yeye sasa tujakosa sijui ni miaka imefika 5 5, 5 years. 5 years nimemlea sasa, anaweza fanya kazi. Hata hiyo maji tunapatiana Sunday, yeye ndio amefanya na Sami. Zile fruits nilipatiana hapa yeye. Nikiwa na kitu ina vitu hizo, yeye ndio ananiambianga hiyo nitafanya. Kwa nini nimetaja hiyo? Sipendi kumuexpose, lakini kwa nini? Sababu sasa hawezi rogeka. Nimetaja sababu some of the people wale wanafaa kukusaidia we mtumishi wa Mungu. Sasa kama nimemlea miaka 5, wewe unadhani wale wanafaa kusaidia unafaa uwalee muda gani? Reverend tumekaa naye 20 years. Unadhani wale wanafaa kukusaidia? Wengine inafaa uwavumilie, uwalee, uwapepetee, usone mikono yao imevunjwa ndio waweze kupata nguvu hata ya kukupa angalau 5,000. Nilipofika hivi alinipa sijui ilikuwa ni 10,000. 10 tu, akaniambia hiyo ni kikombe ya maji sababu umefika. Na wale na nyinyi mmetumwa na Yesu mkuje mtusaidie. Mtuvumilie tuwalee vile huyu amenivumilia. Mtuvumilie tuwalee. Kama Yesu anaweza toa mtu from zero awe ndiye partner mkubwa wa TV, hakuna ile iwezekani. Sasa kuna watu hiyo partnership ya 3 months anatoa 50. Yeye akiaminia Mungu 50 3 months, kuna mtu anaaminia Mungu 1 month hiyo 50. Unaona dunia ni tofauti. Lakini naye ananipenda, anapenda ministry sana. Kila saa alikuwa ananisumbua, ananiuliza, Apostle, nitakuja kuona haki nikisimama vile uko na kazi nyingi, vile uko na kazi. Nilikwambia upendo wako kwa Yesu na kwa huyo kuhani umetosha kufungua milango. Your love, upendo wako. Upendo. Usipokuwa na upendo kuna milango iwezi jifungua. Upendo wako kwa Mungu, upendo wako kwa huyo mtumishi wa Mungu. Kuona kazi, woi, hii kazi yote apostle anafanya peke yake. Hiyo kaupendo hiyo. Hiyo kaupendo.
Kanafunguanga milango hujawahi ona. Nimeletewa that Wednesday usiku na Patrick 30,000. Akaniambia hii nimeenda kwa account nikatoa tithe nikasema nikuletee. Alikuwa na gari hapo, sijui ilikuwa ya TX alikuwa anaendesha. Akaniambia nimepewa na mwenye hii. Akaniambia nikae nayo siku mbili. Patrick tulianza kuomba naye akienda Geshagi. Mimi najua ile roho niko nayo. Niko na roho ya kuinua watu. Kutoka hapo anaweza inuka akafanyika something. Alikuwa anaenda Geshagi Patrick. Upendo wako. Nikamwambia ikifika Tuesday kama Mungu wangu hatakuwa amekuja, wewe enda ushago. Akikuja ukubali kuongozeka. Ilipofika hiyo Tuesday akaitiwa kakazi Isili, akawa anafanya watchman. Analipwa 7,500, anatoa tithe ya 1500. Ile upendo yako nakwambia. Siku moja akaitwa kakazi aende afanye kake, maana anafanya hiyo mambo ya pest control, anajua hiyo. Akapatiwa 10,000, akakuja akaletea sijui, akaitwa ya 20, akaletea sijui ni 5 ama ni ngapi. Akaniambia unaona hii yangu ningefunguliwa mlango hata kwa mwezi nipatange 10, apostle mimi niko sawa. Si tulikuwa naomba ipatikanange 10. Sasa leo anaitiangwa kazi ya over 300,000. Anaweza niambia ile pesa yangu iko nje ni kama 400,000 500,000. Akawacha ile ya watchman. Nikamwambia hii enda uregister kampuni yako basi huo unafanya hii. Hii yake ikafunguka. Unaweza mtafuta kwa wiki ukawa huwezi mpata. Hiyo ni matunda yangu hiyo. Nimetoa kwa Yesu. Huyu Patrick ule wa kina Evans au wa kina Jacob. Kuna watu nawasema hii, naweza this is my true son. Huyu hakuwa na kitu. Upendo wako, your love. Hata huyu Mulei, huyu ni my fruit huyu. Amekuja hapa akiwa shule. Akawa ananipa 2800 tithe, 2800. Tumeenda hivyo mpaka nimemsukuma ameoa, tumeenda nimemsukuma akapata gari. Gari nilikuwekea insurance ya ni mwaka moja. Gari huyu nilimwekea insurance ya 1 year. Nikamwencourage nikamwambia hiyo kwa sababu wewe ni kijana kupata gari, wacha nikuwekee insurance. Please, wale watu mnakuja tuwalee. Kama hutakuwa na upendo kwa Yesu na kwa huyo kuhani, kugusa hivi ulete. Simama kwa miguu yako kuja hapa tuabudu. Nataka uwe na upendo kwa Kristo na uwe na upendo kwa ile kazi inaendelea hapa. Security, sukuma hizo viti hizo zirudi nyuma. Uwe na upendo, ama vijana saidia hapo. Uwe na upendo kwa Yesu na kwa ile kazi inafanyika hapa. Na ujiulize tu, mimi kwa nyumba ya Mungu nafanyanga nini? What do I do in the house of God? Unaona vile unasema niombee nipate kazi. Hata wewe uombe kazi kwa nyumba ya Mungu. So, Bwana nipatie kazi niwe nafanya kwa nyumba yako. Unaweza pewa yako unique. Ukagusia Mungu hapo, maisha yako ikabadilika. Mkiomba kupata kazi za duniani, pia ombeni kupewa kazi za upande wa Mungu. Sawa sawa. Uwe na kazi unafanya kwa Mungu ambaye ndio itakuinulia madhabahu, itakuletea madhabahu kwa maisha yako, umuone Mungu kupitia hiyo kazi. Unaweza fanyanga kakazi ako kakazi kakajenga madhabahu ambayo hiyo madhabahu itakuwa inakusaidia. Na uwezi tumikia Mungu akosa kubariki. Sasa mimi ukiniangalia I'm cursed. Kwenyu kuna mtu amelaaniwa yuko na V8. Anawezekana kweli? Lexus. Leo tumekuja na gani kweli?
Najua sikumbuki. Security tumekuja na gani? Oh. You know, I just wake up sometime. Sijui ni gani ninaendesha. So zote ni kubwa. You can decide to come with V8 or Lexus. Lexus inanuka mpya mpya ndani. Sasa mimi nakaa laana. Na nimebarikiwa nikiwa kama mtu kadogo. Unaona sina katambi. Na sasa niko 20. Sasa ilifika ngapi? 25. Kwani naye sitokangi hiyo 25? Niko 25 years. Nilikatakata ile ingine. Nataka kukaa 25.